Mimi nimecongratulate hawa governor na women rep. Kwa hiyo hapa machache, hawa ni asante, wametufanyia kazi vizuri, tutafanya na hawa.
Sema asante gavana yetu, wale iko pamoja na yeye yote, tunasema asantini.
Kwa hivyo gavana, tunasema pongezi sana na tunakuambia hongera na women rep pia tunaambia yeye pongezi kwa kazi ambaye yeye alifanya.
Kazi katika kaunti ndogo ya Cherab ikiwa ni gatuzi la Isiolo wamejitokeza kusherehekea uamuzi wa mahakama ya Isiolo kurejesha lokesheni ya Onsala chini ya Isiolo kutoka kaunti ya Wajir.
Amefanya juhudi zaidi na ameweka rekodi ya ajabu ambaye amefuata hii leo mpaka alihakikisha kwamba hiyo sehemu imerudi na imekuwa sehemu za Isiolo County. Tunashukuru governor na pamoja na timu yake tunasema asante.
Ni uamuzi uliotolewa kufuatia kesi iliyowasilishwa mahakamani na kamati eneo hilo kwa kushirikiana na gavana wa gatuzi hili Abdi Guyo. Wakazi waliozungumza wakimpongeza gavana Guyo na mwakilishi wa kina mama wa kuhakikisha haki hiyo inapatikana.
Pamoja kwa sababu ya kufurahia ile kazi gavana yetu alifanya ya kurudishia sisi Kobe Onsala. Kobe maana yake ni mahali iko juu kidogo. Hiyo alikuwa watu wa Wajir West wanashika wanasema ni yetu, wamejenga skuli. Sisi tulijaribu kuenda huko kuona, DC yao walitukataza tusiende huko, na tukalalamika. Hiyo la malalamisho yetu ikafika mpaka kwa gavana yetu, na yeye amechukua hatua na ameturudishia. Sisi tuna furaha leo, tunasherekea leo, si namna hiyo?
Ndio namna hiyo.
Mambo ililiza. Tunasema asante gavana yetu, wale iko pamoja na yeye yote, tunasema asantini.
Twa Dabaso Alkano, mkaji wa Saleti. Sub location na location yangu ni Korbesa na sub county yangu ni Cheraba.
Jina mimi naitwa Sheikh Abdulkadir Wario, Imam Jamia Mosque la Basa, na pia ni committee wa petition wa Kobe Onsala, mojawapo ya committee. Tulipata hii habari jana kwa gazeti, kwa gazeti na kwa WhatsApp, social media zote. Tulifurahi ya kutosha, tulifurahi kabisa kwa sababu hatujawahi kupata fursa kama hii. Mbeleni kuna sehemu zingine mingi ambaye hii watu wenzetu Dagodia jirani wetu walitunyang'anya sehemu mingi walichukua, na walipo attempt tunapeleka ripoti pande hii pande yetu mpaka kwa administration, kwa DC, lakini hawafuati. Baada ya kupeleka ripoti hawafuati, tunarudisha ripoti mara mbili tatu, naye hawa wanawachia na sisi tukashoka tunaacha, alafu simu mingi wametung'ang'anya namna hiyo. Lakini hii governor amefanya juhudi zaidi na ameweka rekodi ya ajabu ambaye amefuata hii leo mpaka alihakikisha kwamba hiyo sehemu imerudi na imekuwa sehemu za Isiolo County. Tunashukuru governor na pamoja na timu yake tunasema asante. Kama kiongozi kujua kazi yako na kushughulikia kwa dhati ni mzuri sana hata kwa pande ya Mwenyezi Mungu. Na sisi kama wananchi, mimi kama mam, tuna furaha ya kutosha na tunakupongeza na ninakuomba tena uendelee kushughulikia wananchi na mambo ya siasa ni kando.
Mimi kwa majina naitwa Bakasa Abdi, mimi ni mkazi wa Basa. Leo tuko na furaha sana kama wakazi wa Dadach Basa. Tumesikia maneno mazuri ambaye gavana yetu alitufanyia, na sisi kama wakazi wa Basa tunamshukuru, tunampongeza sana.
Tuko na viongozi hapo awali, mwaka 20 iliyopita, watu wa jirani wetu wa kutoka kaunti ya Wajir wametunyang'anya ardhi yetu kinyume na sheria. Wanamiliki ardhi yetu, wanaandikiwa machiefs ardhi yetu yenye Isiolo hii hakuna. Sisi watu wa Isiolo tangu jadi tunahifadhi, lakini walitudhulumu kwa mwaka mwingi. Gavana yetu alifanya juhudi pamoja na petition kamati wa hii sehemu. Sasa leo area yetu imewekwa kwa gazeti rasmi ya serikali ya kwamba hiyo area ni yetu, na hiyo ni shukrani kubwa sana kwa gavana.
Wakati juzi Kobe Onsala ilinyakuliwa, sisi wakaji wa hapa Cheraba na ya Marti tukalia pamoja, tukalia kwa governor, tukalia kwa women rep, tukalia kwa viongozi yetu, hata masenata wale ambaye tumechagua na kura tumelilia kwao, hata Samal tumelia kwake, isipokuwa yeye mgonjwa. Tumelia, tumelia, governor akaongea na sisi akasema yeye hata hawezi wacha hiyo ardhi ya Isiolo hata inchi moja kwa watu wengine. Anasema njia mzuri si mapigano, njia mzuri ni kwenda kotini kutafuta haki. Governor na women rep yetu wakafanya nini? Wakaenda kotini, wakachukua wakili, wakaleta ile map ile original ya wakati ya colony, ikaonekana sehemu ya Kobe Onsala ni sehemu ya Isiolo na sublocation ya Dachibasa. Na vile sisi tunataka kwanza, ni shukrani kubwa sana kwa kijana anaitwa Kayole. Vile watu siku hizi wanasema kwanza, wanasema mimi ni Sifuna, mimi naweza kusema mimi ni Kayole. Naweza sema hivyo kwa sababu kile ambaye mtu inasaidia watu ni ardhi. Maka mingi ardhi yetu ilinyang'anywa, upande hii ya Samburu wanataka kunyang'anya, upande ya Marsabit mwenyewe watu wameingilia, upande hii ya Abaswena watu wameingilia. Ni ongera sana kwa viongozi wetu ambaye wamefuata hii maneno wakapeleka kotini. Hii koti tumefaulu na proceeding, hata ruli ya koti tuko naye, hata Kenya Gazette tuko iko kwa simu yetu. Ni ongera sana kwa serikali yetu ambayo tumewachagua.
To Abdi Ali, mkaji wa Saleti sub location, Korbesa location, Cheraba sub county. Hii wamejenga, wanaanza kujenga sehemu inaitwa Kobeon Salati. Juzi juzi last year. Ndio saa hii governor na Mumina women rep walipeleka kotini. Hiyo kotini tulipata habari ya kwamba wameshinda, na tunawapongeza hawa, tunasema asanteni, na wafuatilie hata mahali zingine ambaye imebaki kama Lolkuta, Adebokom, Garsekoftu, Dusot, ni nyingi zaidi ya sehemu 10. Wafate haya hata hiyo zirudi upande zetu, kwa sababu ni mji yetu, kwa sababu Wajir pia ako na sehemu yao, Isiolo ako na sehemu yao. Hakuna haja mtu wengine wanakuja kunyang'anya sisi sehemu yetu.
And women rep. They have done well and they have done a very nice thing that they have allocated this location of ours as our land. So I congratulate them.
Wote wameongea, wameshukuru. Gavana yetu amefanya kazi ya maana sana, kazi viongozi wanaitakikana wafanye, ametimiza. Kwangu mimi naona amefunga chapter ya 2027. Hiyo yenyewe ni kitu inaonekana, na akifanya hiyo peke yake ni kitu inaleta marks mingi sana, na tutampigia kura, tutasema tutam gavana, tuko na wewe, maasalam.
Hapa wakisimulia masaibu waliopitia wakati lokesheni hiyo ilikuwa imetekwa.
Tuadhiri sana, kwa sababu kama iko vita hakuna mfugo yote ambaye anapata malisho kwa sababu ya ukosefu wa usalama.
Adhiri uchumi wetu, kitu ya kwanza hii vita ikiendelea ni moja ya kwanza inaleta influx. Ng'ombe ya huko wanakuja na nguvu, wanatorosha ng'ombe wetu, ng'ombe inasanyika pale moja, inaleta influx. Baadaye inaleta ugonjwa wa mifugo.
Mifugo inadhoofika, inakufa. Ile nyasi ambaye tunakula pasture ile sisi tunatumia wakati ya jilali, hii watu wanakuja na nguvu, wanakula, wanamaliza. So uchumi inazorota kila wakati. Hakuna wakati watoto ya shule, uchumi wetu ambaye bangi yetu ni mifugo. Watoto wetu wa shule vile wanapata usaidizi ni kutoka kwa mifugo. Kama mifugo hapati nyasi, si shida iko. Sasa hii kitu inadhuru sisi kwa njia mingi.
Sasa mahali ya kulisha hizo area yote ni Wajir, sio Wajir, ni Isiolo. Wamechukua area kama 20 kilometer areas wamekalia, na mifugo yetu hatulishi huko. Hata tukilisha hapa karibu hatupati usalama, wanatupiga kila siku na wanachukua mifugo yetu. Tena mimi sisemi tu hii ni area yetu, iko hapa kitabu, mimi sijaandika, mshukeni na picture.
Kufuatia uamuzi huo, wakazi kutoka maeneo ya Saleti, Malkagala na Basa wametaka serikali kuhakikisha waliokuwa wamechukua eneo hilo wanaondoka mara moja ili wao wapate chifu wao na waweze kutumia eneo hilo kujiendeleza kimaisha.
Watu waondolewe katika sehemu yetu, waondolewe yote, kwa sababu hatukai na salama, na area sio yao, wanatumia nguvu, wanaingia na nguvu. Chief tunataka waajiriwe huko hiyo area. Saa hii nimetaja katika hiyo area yote, machief na assistant chief waajiriwe haraka tena before election. Tunataka makai tu na Murkomen kama anataka kujua ukweli aende kwa hii kitabu, ataona mipaka inapita wapi.
Kwamba watuandikie chief na assistant chief ili iwe ni yetu tujue kabisa. Kwa hiyo nafikiri nitakoma pale yale, ninasema asanteni kwa mara mingi, mara 100 pamoja yeye na pamoja timu yake.
Aidha, wametaka viongozi wao kufuatilia lokesheni zaidi wanazodai kuchukuliwa kinyume na sheria na kaunti jirani.
Naomba Kayole, naomba Mumina, tafadhaleni fuateni, fuateni Dusot ni kwetu. Muandike chief ya Dusot. Hiyo watu waondoke. Kobe Saladi mwezi hii kabla mwezi ya 4 itangazwe chief yake, tuandike na watu wame wataenda kukaa sehemu ya Lolkuta iandikwe chief. Naomba hivyo. Mimi napongeza viongozi wetu ambaye tumewachagua. Watu kuchaguliwa kwa kiongozi si kukula pesa shilingi kidogo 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 kidogo. Watu wanachagua watu kwa sababu ya ardhi, kwa sababu ya masomo, kwa sababu ya hospitali. Faida ya binadamu ambaye anachunga watu ni hivyo. Mimi naomba viongozi wetu kwa hisani yenu, tafadhaleni mufuate ardhi yetu ambaye imepotea, imechukuliwa na nguvu na watu. Watu warudi kwa sehemu yao, sehemu yetu ibaki.
Zaidi zimeenda na watu majirani ama kaunti majirani. Kwa mfano hapa Wajir West kuna miji mingi ambaye ama wamejenga kijiji mingi zaidi ya kijiji 10 kama Garsekoftu, kama Adado, kama Lolkuta, kama Dusot, yote ni sehemu yote baka Adebohom, yote ni sehemu yetu ya Isiolo County. Hawa walijenga walijijengea na ni Isiolo County, na saa hii wanasema wanadai ati hapo ni Wajir West. Kwa hivyo tunaomba serikali na viongozi yetu, hiyo sehemu yote ambaye ni ya Isiolo County irudi Isiolo County, kwa sababu kila moja ako na boundary yake, na boundary ni map ya zamani, hakuna map ya siku hizi ama ya juzi ama mtu ya kujitengenezea. Map yote ni ya zamani ya koloni.
Viongozi waliopita walitulalia, serikali walitulalia, wakanyang'anya sisi ardhi. Na katika constitution ya Kenya anasemekana iko haki mtu anaishi kila mahali anataka ndani ya Kenya, lakini hiyo si kuishi, hii ni kuchukua ardhi yetu na bunduki. Mwaka 2022 Waliua watu wetu zaidi ya 45. Sio mambo ya malisho, ni kwa sababu ya kunyang'anya sisi ardhi. Kwa hivyo gavana yetu aendelee na kurudishia sisi sehemu zingine, mahali inaitwa Adebohol, Dusot, yote mahali wako Isiolo West, yote ni Isiolo. Na nataka kuambia Minister for Interior Murkomen asikie hii maneno yangu. Sisi tumedhulumiwa. Wakati hao wanajenga, sisi tunalalamika, madisi yake wako hapa, hakuna hatua wanachukua, wanatupatia DPS.
Nikiripotia Kamachu TV, itaripota 001 Wajombi Kamachu.